Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, maana naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Akina mama kwa upendo wa Kristo, akina baba wanaume wa Katoliki, naomba akina baba wote tuwapigie makofi akina mama leo hii. Wakina baba, ndio shida akina mama vierere sana. Wao wanaambia akina baba piga makofi na wanapiga. Nyewe akina baba siku hizi. Ndugu zangu, leo ni siku ya kina mama na wamependeza kweli kweli, si ndio? Tukiwaangalia hapa leo kanisa, kila ukiangalia popote pale, WAWATA na chipukizi wachache wako hapa, wanafurahi pamoja kama siku ya mama duniani. Tuna kila sababu ya kufurahi. Samani wale wanaowakaribisha watu, hakuna sababu ya kuchukua viti, sababu bado kuna nafasi za kukaa nyingi tu huku. Viti visiguswe hivyo. Tuje huku mbele, bado nafasi nyingi sana. Kanisa lijajaa kabisa hili. Siku hii ya Jumapili ya pili katika mwezi wa 5, jamii yote kwa ujumla inamsherehekea mama, inamsifu mama, inatambua nafasi yake mama, na anastahili huyu mama kupewa nafasi hiyo, kupewa utambuzi huo. Katika jamii yetu sisi hata hapa Tanzania zipo nyingi, nyimbo nyingi sana ambazo zinamsifu mama. Kienda kwenye bendi nini kule kwenye muziki ya dansi, waliimba sio kina nani wale, nani kama mama, nani kama mama, heshima kwa mama, sio ameniweka tumboni mwangu miezi 9, pole sana mama, heshima kwa mama. Makina mama jipigie vile basi jamani. Ukija kanisani nyimbo nyingi tu zinazohusu mama. Nakumbuka wimbo mmoja, umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua Familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama. Wewe ni nyota ng'ara. Kwani msiringe? Wataliano wana wimbo wao mmoja vile vile wa mama, unaimba hivi: Mama son tanto felice perché ritorno da te, la mia canzone ti dice che è più bel giorno per te. Mama son tanto felice vivar lontano perché mama, perché la mia bella canzone vola. Anasema kwamba mama, nina furaha kweli, kwa nini nikae mbali na wewe? Afu baada anasema mama, ni kwa ajili yako wimbo wangu huu na upeperusha angani. Kwa ajili ya kina mama. Wakina baba tupige makofi tena kina mama. Ningependa tafakari yetu ya leo katika siku hii ya mama ijikite katika salamu yetu ile tunayosalimiana kina mama wa Katoliki kwa upendo wa Kristo. Mama ndani ya kanisa anaitwa kutumikia na kuwajibika, lakini akiongozwa na upendo wa Kristo. Jamii ya mwanadamu inatambua nafasi ya mama kwa namna ya pekee. Na hata ukiangalia tu sisi sote, tuwe sisi akina baba hata akina mama wenyewe, tumekuja duniani kwa sababu mama amekubali. Je, wewe fikiria tu, mama angekataa kutunza kiumbe iko miezi 9 tumboni, kingetunzwa na nani? Fikiria tu hilo. Wewe jiulize, ni nani wa kwanza anayejua kwamba sasa kuna kiumbe kinakuja duniani? Si mama. Mama sasa akachuna tu, si ndio? Anaona mambo yaendi sawa sawa hapa. Mbona ile kawaida yangu ya mwezi haijakaa sawa sawa? Kuna kitu sawa sawa vile. Kimya kimya kwa siri siri. Anachunguza, kitu iko tayari. Sasa akapiga chini kwa chini vile vile. Sasa akanyamazisha mwenyewe kimya kimya. Wakina mama mnaelewa, si ndio? Na watu wazima Sasa akanyamaza kimya kimya. Lakini yeye anasema hapana. Huyu ni mwanadamu, huyu ni kiumbe aje duniani. Kwa hiyo kumbe mtu wa kwanza kuturuhusu baada ya Mungu, mtu wa kwanza kuturuhusu tuje duniani ni mama. Kwa hiyo wewe mama, wewe baba, wewe mtoto, yeyote uliyeko hapa, wa kwanza kukuruhusu uje duniani ni nani? Ni mama. Kwa hiyo maana wakina mama wanapewa nafasi ya pekee hata siku yao ya kipekee hii ya kuweza kusherekewa kwamba ni siku ya mama ulimwenguni. Tutambue na tuthamini huo umama. Lakini sisi tuko hapa kama akina mama wa Katoliki, akina mama wa Kristo, ambao tunasema wajibu wetu, utumishi wetu unaongozwa na upendo wa nani? Kristo. Na leo Kristo ametuambia upendo wake unakuwa namna gani. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa kuwa upendo wa Kristo umejikita katika kuzishika amri za Mungu, amri za Kristo, kulishika neno lake, kuambatana na neno lake, ndipo mtakapoweza kudhihirisha huo upendo wa Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha, amekuwa mwenyewe kielelezo namna gani upendo wake unapaswa uthibitishwe. Na kilele chake ni hizi tunazosherekea katika siku hizi 50, yani fumbo hili la Pasaka, ambalo linaonesha upana, urefu na uzito wa upendo wake huo wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wenzake.
Ndio inaelezea nini maana ya upendo. Upendo ni ule mmoja anayekuwa tayari kutoka, anayekuwa tayari kujisahau, anatoka nje na kujiona katika nafsi ya mtu mwingine. Mafanikio yake anayaona katika mafanikio ya mwingine. Furaha yake anaiona katika furaha ya mtu mwingine. Hata huzuni yake anaiona katika huzuni ya mtu mwingine. Anayependa kweli hawezi kuwa ametulia, amekaa kawaida, wakati mwingine anahuzunika, mwingine anahangaika. Tunapomwangalia mama, tunaiona hiyo sifa. Hakuna mama anayetulia, hakuna mama anayekuwa na amani kama mwanae anahangaika, kama jamii inahangaika. Na anavyosema mwanae, kuna wale watoto wadogo afu na ule mtoto mkubwa mkubwa kule nyumbani kule. Yule mtoto mkubwa akiwa anahangaika, hakuna mama anayekuwa na furaha, kwa sababu huzuni yake huyo, mahangaiko yake yanakuwa vile vile ndani ya huyu mama. Hiyo ndio sifa pekee ya mama, na mjivunie hilo, lakini vile vile mlishike hilo na mliishi hilo, kwa sababu kwa kulishika na kuliishi hilo ndio mnavyofanya ulimwengu uendelee kuwa bora zaidi na zaidi, ndivyo mnavyofanya ulimwengu uendelee kupendeza. Hongereni sana akina mama zangu mlioko hapa. Kristo alipowaambia mkinipenda mtazishika amri zangu, mara moja anawaahidia kwamba atamwomba Baba alete msaidizi. Tena anasema msaidizi mwingine. Ni wazi anajielezea yeye kama alikuja wa kwanza kama msaidizi wa kutuelekeza ni nini cha kufanya, nini cha kutekeleza, lakini analeta msaidizi mwingine ambaye anasema atakaa ndani yenu. Huyo msaidizi aweze kuwa ndiye nguvu, aweze kuwa ndiye kichocheo, aweze kuwa ndiye anayewawezesha sasa kuzishika hizo amri za Mungu. Ndugu zangu, imani yetu tunapoipokea, tunaipokea baada ya kufundishwa, baada ya kuelekezwa, baada ya kupewa mafundisho, katekesi mbalimbali na malezi mbalimbali. Na ndio maana hata ndani ya kanisa kutakuwa na mafundisho siku ya komunio ya kwanza, mafundisho ya katekumeni, kwenye siku tukienda kwenye kipaimara, wengine wanafundishwa mafundisho ya kujiandaa na ndoa. Hata sema padri tunafundishwa miaka mingi tu ili kuweza kuishika imani, kuweza kuielewa na kuikubali imani. Lakini bila mmimino wa Roho Mtakatifu ndani mwetu, huo uwezo wa kimungu, ni vigumu kuweza kuyashika na kuyatekeleza hayo ambayo tunapaswa kuyatekeleza kama Wakristo, kama wale ambao tunampenda Mungu. Leo hii tunapoadhimisha siku ya mama, tunapowaombea kina mama, tuwaombee vile vile huo mmimino wa Roho Mtakatifu ndani mwao, waweze kutambua thamani yao, waweze kutambua nafasi yao, waweze kutambua upekee wao, na sio kutambua tu, na watoke nje wakatekeleze wajibu huo kama akina mama, wawe baraka, wawe nguvu, wawe kitu cha kufaa katikati ya jamii. Ndugu zangu, tumesikia katika somo la kwanza jinsi ambavyo hiyo nafasi ya Roho Mtakatifu inahitajika katikati ya wanajamii. Filipo anatoka anaenda kufundisha Samaria. Watu wanalisikia neno, wanafurahi, wanabatizwa, wanaona miujiza, wanaona kazi kubwa za Mungu. Lakini baada ya hapo mitume wanashuka, Petro na Yohana wanaenda kuwamiminia Roho Mtakatifu, ili kwamba usiishie tu kufurahi na kushangaa, bali nao waweze kutoka, waweze kuwa chombo ambacho kitaenda kueneza huo upendo wa Mungu kwa watu wengine. Imani tunayoipokea inaweka matumaini ndani mwetu, inaweka matarajio fulani, lakini hatuwezi kuitenda kwa uaminifu na kuionyesha imani hiyo kama hatujapokea huo mmimino wa Roho Mtakatifu ndani mwetu, ili tusonge mbele tukaseme sisi tunampenda Mungu, sisi tumeuonja upendo wa Mungu, na sisi tuko tayari kuwa mabalozi, kuwa watumishi, kuwa kidhihirisho wa uthibitisho wa upendo wa Mungu.
Petro mtume katika somo la pili anawaambia wale Wakristo wa kwanza, wale wabatizo wa mwanzo, muwe tayari wakati wowote kuwaonyesha watu nini maana ya hilo tumaini lililomo ndani mwenu. Hiyo imani mnayoipokea muwe tayari kuionyesha. Sasa hamwezi kuionyesha kama ndani mwako hakuna huyo Roho Mtakatifu. Hauwezi kutoka na kwenda kutumikia kama ndani mwako hakuna huyo Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe na utayari huo, ndio utapata nguvu ya kutoka na kwenda kushuhudia. Utatoka na kwenda kusema kweli ni kwa upendo wa Kristo ninatumikia na kuwajibika. Jamii inayofurahi, jamii inayoishi kwa matumaini, jamii inayoonyesha uwepo wa Mungu, ni lazima iwe jamii ambayo imekuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake, anayewaongoza na kuwasukuma watu wake kuweza kushuhudia hayo matendo makuu ya Mungu. Ni jamii ambayo inaweza kuwa tayari kumwimbia Mungu kelele za shangwe wakati wowote, kwa sababu inayaona hayo matendo makuu ya Mungu. Na matendo hayo yanaonekana kama ukiwa tayari kumpokea Mwenyezi Mungu na kumdhihirisha kwa watu wengine, kama uko tayari kupokea upendo wake na kusambaza kwa watu wengine. Jamii hiyo itaweza kupatikana kama tutakuwa tayari sisi kupokea umimino wa Roho Mtakatifu. Tunapowaombea leo hii kwa namna ya pekee na kuwapongeza kina mama zetu, tuwakumbushe na zaidi tuwaombee katika hilo. Watumikie kila mmoja kwa nafasi yake, wakiongozwa na huo upendo wa Kristo ambao unawezeshwa kwa ujio au mmimino huo wa Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, namna pekee mama zangu, tukitafakari na kuangalia kwa dhati kabisa yanayoendelea katikati ya jamii leo hii, yako ambayo yanatupa changamoto kwamba bado tumeshindwa kuwa akina mama. Ukiona jamii inalalamika, jamii inahangaika, kwa sehemu kubwa wewe mama unahusika, take usitake. Tunasema wanaume wa Katoliki, lakini nguzo hiyo haiwezi kuwa nguzo kama hakuna nondo, hakuna sementi, hajawekwa mchanga vizuri, hajaja fundi. Na hao wenyewe ni hizo nondo, fundi huyo na hiyo sementi ni ninyi akina mama. Sababu ninyi ndio walezi wa awali kabisa mnaotengeneza jamii. Tutampata baba bora ambaye atakuwa ni nguzo imara kama tukiwa na mama anayetambua wajibu wake na kuutimiza sawa sawa. Mama ambaye anajua ni namna gani anapaswa kutekeleza wajibu wake kama mama nyumbani, kwenye jamii, kwenye kanisa na mahali popote. Anayetambua nafasi yake. Tukiwa na mama anayejitambua. Na hivyo niwape kama changamoto kina mama. Ukiona kwamba mambo hayaendi sawa sawa katika jamii, jiangalieni ninyi na kujiuliza, tumetimiza vipi wajibu wetu kama mama? Kwa sababu ndugu zangu katika Kristo, pamoja na juhudi zote tunazozifanya kina mama na sifa zote tunazokuwa nazo, lakini leo hii bado wapo katikati yetu wale wakina mama wa mchongo, wakina mama ambao hawajitambui wapo, wakina mama ambao hawajui wajibu wao ni nini, wakina mama ambao wanaongozwa na motivational speakers. Haki za kina mama, haki sawa kwa wote, haki sawa kwa wote wichi. Hivi haki sawa manake ni nini? Ni slogans zinazokuja, tunafikiri kwamba tunatetea haki, lakini tunajikuta tunatoka hata nje ya ule wajibu wetu kama kina mama.
Siku hizi kina mama wanafanya kazi, si ndio? Nawe wanaenda kazini, wanafanya biashara, baba anafanya kazi kwa asubuhi, baba na mama wote wameenda kazini. So narudi jioni wote, si ndio? Wamechoka, si ndio? Si wote wamechoka? Kwa hiyo wapumzike, si ndio? Pumzika tu. Mama, pumzika. Sasa mama yangu, wewe rudi nyumbani bwana, tuliondoka saa 12, tumefanya kazi wote, tena mimi nimefanya kazi zaidi, nimechoka. We choka tu. Wako wengine wasiochoka wanasubiri nje. Wale wasiochoka wapo. Utachoka, watoto wako wadogo na yule mkubwa watatafuta wale wengine wasiochoka. Kinachofuatia mnakijua wenyewe, si ndio? Ni malalamiko, ni kilio, ni kutokueleweka. Katika swala la malezi, mama zangu, swala la malezi ndani ya familia hakuna kuchoka wala hakuna kulala. Fanya yote unaweza kuyafanya, hangaika na yote unaweza kuhangaika, lakini nafasi yako kama mama katika malezi hakuna anayeweza kuiondoa. Hata wewe mwenyewe huwezi kuiondoa, sababu bado ipo, bado inahitajika. Kumlea mme wako, kuwalea watoto wako. Usichoke hata mara moja, usilalamike hata mara moja, sababu ukitetereka hapo tu tayari umeharibu wajibu wako. Unaweza ukatukanwa, unaweza ukanyanyaswa. Tumesikia somo la pili, ni afadhali uteseke lakini katika kutenda mema. Amesema Paulo, nani Petro, anaambia watu wote, ni afadhali kuteseka lakini umetenda nini? Mema. So uteseke katika mabaya, afadhali uumie, lakini kwa sababu ulikuwa unafanya kitu ambacho ni nini? Ni kizuri, kinachopendeza kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe na kuasa mama zangu, tusichoke, tusilale, wala tusilegee hata mara moja katika swala zima la malezi. Sisi tunategemewa na kanisa, sisi tunategemewa na jamii. Tuna wimbo wetu ule, wewe ni nani mama, mimi ni mama, taifa linanitegemea, watoto wananitegemea, mimi ni mama. Tuendelee kubaki mama, tuendelee kubaki wa Kristo na tuongozwe na upendo wa Kristo katika utumishi wetu, katika wajibu wetu kama akina mama. Hongereni sana akina mama wote, akina baba mliowasindikiza vile vile tunawapongeza vile vile kwa kuwatunza na kuwapatia nafasi akina mama vizuri, kwa sababu baba naye akikaza nyumbani, mama anaweza kukata tamani binadamu na ana udhaifu wake. Kwa akina baba nao msikaze sana, Sawa, Mwafanyie wepesi, mwawekee mazingira mazuri ili waweze kutimiza vizuri wajibu wao kama kina mama. Itakuwa ni furaha kwako wewe, itakuwa furaha kwa familia yako, itakuwa furaha kwa jamii yote na watu wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.